Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo ambalo tutakwenda kujifunza kwa muda tulionao nasema, nawezaje kuisikia sauti ya Mungu katika maisha yangu? Naweza kuweka na kiulizo pale mwishoni kwamba nawezaje kuisikia sauti ya Mungu katika maisha yangu? Nawezaje kuisikia sauti ya Mungu katika maisha yangu? Ndio somo ambalo tutakuwa nalo kwa muda tulionao huu, kujifunza namna ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu na namna ambayo Mungu anatumika kuweza kusema nasi na jinsi ya kuweza kuisikia sauti yake, kwa sababu tunajua kama Mungu anasema na kila mmoja hapa anajua kama Mungu anasema. Lakini mara nyingi sana kazi iliyopo sio Mungu kusema, kazi iliyopo ni sisi kusikia, kwa sababu mara nyingi wakati tukisikia kile kitu ambacho Mungu anataka tuweze kusikia katikati ya wakati ambao Mungu ameukusudia. Na lazima tuweze kujua kama kuisikia sauti ya Mungu sio jambo, kuisikia sauti ya Mungu sio kipawa au sio karama wala sio kitu wala sio kipawa. Kuisikia sauti ya Mungu ni kila mmoja ambaye anaweza akawa anaamua ndani yake, kwa sababu huwezi ukasikia sauti ya Mungu kama mwenyewe ndani yako hujaamua kuisikia sauti ya Mungu. Unapokuwa una kiu ndani yako kuweza kusikia sauti ya Mungu, ndivyo ambavyo unakuwa unaivuta ile sauti ya Mungu na kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza, kabla hatujaanza kuangalia vitu vya kuweza kuvijua huku ndani, lazima tujue kama Mungu anasema. Mungu anasema na sisi latupasa tuweze kumsikia. Na katika kumsikia kuna njia nyingi sana ambazo Mungu anatumia kuweza kusema. Na sauti ya Mungu sio lazima ije kama sauti ambayo inakuwa inakuja kusemesha kama hivi ninavyoongea na wewe. Na sauti ya Mungu sio lazima ije kama sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ina njia nyingi sana mpaka kuweza kufikia wewe. Na lazima sauti ya Mungu ina channel nyingi za kuweza kufikia. Mungu ana njia nyingi za kuweza kusema na wewe. Kwa hiyo usije ukakaa sehemu moja ukasema nataka Mungu anisikie katika eneo hili. Mungu ana njia nyingi sana za kutumia ili aweze kukufikia, ili aweze kusema na wewe. Na Mungu anasema na kila mtu kulingana na kusudi lake yeye mwenyewe. Kuna saa atatumia njia moja, atatumia njia nyingine. Kuna saa atakuja kwa kujifunua kwa namna moja, atakuja kujifunua katika namna nyingine. Lakini ya kupasa uweze kuweza kujua kama kitu kikitokea hivi maana yake ni Mungu anasema na mimi. Kikitokea kitu cha namna hii maana yake ni Mungu anasema na mimi. Na maisha yetu sisi wa Kristo, sisi watoto wa Mungu, yanategemea vile viwango vyetu vya kuzidi kuweza kumsikia Mungu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu anasema wakati wote. Na kila siku Mungu anasema na wewe. Kila siku Mungu anasema na wewe. Kuna sauti ya Mungu ambayo ipo ndani ya siku ambayo una uwezo wa kuisikia kila wakati. Na Mungu anasema kila wakati. Maana unakuta kuna mtu anasema nasikia sauti ya Mungu kila siku. Unaweza kuona mtu mara kama anajikweza, ajikwezi. Ni namna ambavyo yeye mwenyewe ameweza kujua sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inakuja kwa staili hii. Na sauti ya Mungu inaweza hata isije wakati upo kwenye maombi. Tusije pia tukaweka hiyo akili yetu tukasema kwamba Mungu anasema na sisi tukiwa katika maombi peke yake. Kuna saa nyingine Mungu anakuja kusema na sisi wakati hata ambao hatuko kwenye maombi. Kuna saa nyingine Mungu anaweza akaja kwa sehemu tu ambapo umekaa, akaja akasema na wewe kwa njia zake mwenyewe ambazo tutakwenda kuziangalia hapa. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anatumia kuweza kusema nasi, ambazo anatumia kuweza kusema na sisi. Kwa hiyo tusije tukakaa au tukaanza kusema Mungu tunamsubiri aje kwa njia hii, au tukasema Mungu anakuja kusema kwa masikio yetu haya nje. Kwa hiyo ukakaa kwanza kumsubiri. Na sisi mara nyingi sana wakati tunajua kama Mungu anasema na sauti nzito. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu aje kwa staili hii, au Mungu aje nije nimsikie kwa njia hii ambayo mimi naweza kuhitaji. Mungu atakuja mwenyewe kulingana na yeye anavyohitaji kuweza kusema na wewe. Yeye anavyohitaji kuweza kusema na wewe. Kwa sababu kuna wakati ambao sisi tutakuwa na wakati ambao tunahitaji tuweze kumsikia Mungu. Lakini pia kuna wakati ambao Mungu atasema, wakati ambao sisi hatuhitaji kuweza kumsikia, lakini kuna wakati Mungu anasema ambao inatupasa tuweze kumsikia. Kwa hiyo kuna wakati kuna uhitaji mwili katika hayo maeneo. Kuna wakati ambao Mungu anasema yakupasa uweze kumsikia, lakini kuna wakati ambao wewe unasogea mbele za Mungu hakutaka Mungu aseme. Kwa hiyo lazima na wewe pia uweze kusikia vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mistari ambayo tutakwenda kuitazama kwa wakati huu ni Samueli wa kwanza ile sura ya 28. Samueli wa kwanza ile sura ya 28. Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 5 na wa 6. Ukisoma pale unakutana na neno linasema, basi alipoona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Sauli ni mtu ambaye kwa Sauli naye aliona kuna baadhi ya haya majeshi ya Wafilisti yanakuja katika nchi yake, akaamua kwenda mbele za Mungu kwenda kumuuliza. Lakini hapo unaona Mungu hakumjibu katika hizi njia. Hapa ambacho tunatakiwa tuweze kuangalia sio kama Mungu hakumjibu katika hizi njia. Hizi ni njia ambazo tunaweza kuwa tunazipata hapa ambazo Mungu anatumia kuweza kusema na sisi.
Anaposema Mungu hakumjibu kwa ndoto, maana kuna wakati ambao Mungu atajibu kwa ndoto. Anaposema Mungu hakumjibu kwa ulimi, maana kuna wakati ambao Mungu anajibu kwa ulimi. Anaposema kuna hapa anaposema Mungu hakumjibu wala kwa manabii, maana kuna wakati Mungu atatumia manabii au atatumia watu kuja kutufikishia ujumbe ambao yeye anahitaji tuweze kusikia. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hii point, usije ukaangalia katika eneo ambalo unasema alipouliza kwa Bwana Mungu hakusema. Sisi hatuangalii kwa sababu haya alikuwa ni yake yeye na Mungu, lakini kuna njia ambazo ameziweka hapa ambazo zinakuwa ni za faida sana sisi kuweza kuzijua ambazo Mungu huwa anatumia kuweza kusema pamoja nasi. Mungu katika kuweza kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hiyo njia ya kwanza ambayo ameweza kuisema hapo. Kabla tujaenda kwenye hiyo njia, labda niseme kitu kimoja kama kwa nini watu wengi waka hatusikii sauti ya Mungu. Sababu wanayofanya watu wengi hatuweze kuisikia sauti ya Mungu. Sababu ya kwanza, masikio yetu tumeyakabidhi kwa watu. Masikio yetu tumewapa watu kama wenyewe ndio wamsikie Mungu kwa niaba yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza akamsikia Mungu kwa niaba yako. Na kuna vitu vingine ambavyo Mungu aweza akasemesha mtu aje akusemeshe wewe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu anatamani aweze kusema na wewe moja kwa moja. Kwa kuna wakati ambao Mungu atatafuta njia ambazo atazitumia yeye kuja kuweza kusema na wewe. Kwa hiyo muda wote usiwape watu masikio yako. Mpe Mungu masikio yako. Tukiangalia hiyo njia ya kwanza ambayo iko hapo. Njia ya kwanza anasema Mungu huwa anasema kupitia ndoto. Mungu huwa anasema kupitia ndoto. Kuna wakati ambao Mungu analeta ndoto hii kwa ajili ya kuweza kusema na sisi. Kuna wakati kuna ndoto fulani ambazo huwa tunaziota. Hizo ndoto hazijaja kwa ajili ya kuweza kututisha wala kutuletea kitu kingine, lakini zimekuja kwa ajili ya kubeba ile sauti ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu anatumia ndoto. Kama tulivyosoma huo mstari. Tulivyosoma huo mstari wa hiyo mstari wa 6 ambao unasema, lakini Sauli alipoulizwa kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Tukiangalia hilo huo upande tu wa ndoto. Ndoto ni mlango wa kiroho ambao Mungu anaweza akaja akautumia ili kuja kuleta kitu fulani katika maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati ambao kuna kitu fulani unaweza kuwa unakwenda mbele za Mungu na muomba, lakini Mungu asije akakujibu kwa sauti, asikujibu kwa njia nyingine, ukashangaa umeota ndoto fulani usiku huo wakati unaomba ombi fulani. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe tuweza kujua au kuweza kulinganisha. Ukiota ndoto lazima kwanza uje kujiuliza kama usiku kabla sijalala niliweza kuomba maombi gani? Kwa sababu sio mara nyingi sana wakati tunaweza kuangalia vitu vya namna hii. Lakini kile ambacho tunaweza tukawa tunakiomba usiku kinaweza kikaamua ni ndoto gani ambayo tunaweza tukaiota kwa wakati huo. Na hiyo ndoto wake inakuja mahususi kwa ajili ya kubeba ile ujumbe wa Mungu. Inakuja kwa ajili ya kubeba ile sauti ya Mungu ndani ya hilo ombi ambalo unakuwa unamuomba. Kwa sababu kuna maombi ambayo tunakuwa tunamuomba Mungu na Mungu lazima aseme katika hayo maombi. Na katika wakati wote lazima wewe ndani yako ujue kama Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema, usio ukaweka ndani yako kama Mungu aseme au Mungu kuna watu ambao wanawasemesha peke yao tu na sisi wengine hatusemeshi. Mungu anasema na kila mtu. Kwa hiyo kuna njia hii ya ndoto. Na hii njia ya ndoto Mungu anaitumia tukiwa tumelala. Wakati ambao umelala ndio wakati ambao unaweza ukamuona ukamsikia Mungu kupitia hii ndoto au kupitia ndoto. Mungu waka anatumia hizi njia. Anatumia hizi njia pia kwa sababu yake yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna saa nyingine miili yetu sisi inaweza kutuzuia kutokusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu Mungu waka hasemi kwa masikio yetu ya mwilini. Mungu anasema kwa masikio yetu ya rohoni. Ili tuweze kumsikia Mungu lazima tuwe katika sehemu ya roho au tuwe katika roho. Na maana anasema wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho. Kwa hiyo Mungu kuweza kumsikia, tunamsikia Mungu katika roho. Hatumsikii Mungu katika masikio haya ya mwili. Na kuna wakati ambao Mungu anatamani kusema nasi katika mazingira kama haya, lakini mara nyingi unaweza usimsikie. Kwa hiyo Mungu anatafuta muda ambao atakuja yeye kuja kusema na wewe. Na huo muda anasema na wewe wakati mwili wako umelala, wakati mwili hauna sauti. Kwa sababu kuna saa nyingine mwili unaweza ukawa na sauti. Mungu anatamani aseme na wewe, lakini kuna vitu ambavyo mwili unaweza kuwa unakuzuia. Mwili unakuletea mawazo tofauti tofauti. Mwili unakuletea mawazo ambayo yanakuja na kuvuruga au na kutoa kwenye ile sauti. Kwa hiyo ili Mungu aweze kusema na wewe, anasubiri wakati umelala ambapo mwili wako unakuwa huna nguvu, au unasema mwili wako unakuwa huna sauti tena kwa ajili juu ya roho yako. Kwa hiyo Mungu anapokuja kusema katika njia ya ndoto, maana yake katika amesema na wewe katika njia ya mwili umeshindwa kumsikia. Kulingana na Biblia yenyewe inavyoweza kusema, Biblia inavyosema kwenye Ayubu, ile mstari wa ile Ayubu 33:14. Ukisoma ile Ayubu na kuonesha pale kwamba Mungu husema kupitia ndoto ikiwa mtu hajasikia. Kwa hiyo Mungu anakuja katika njia ya ndoto ikiwa amesema na wewe hujasikia katika namna ya mwili. Ikiwa amesema na wewe hujasikia katika namna ya kawaida. Mungu ana kawaida ya kuja katika ulimwengu wa ndoto na kusema na wewe katika ule ujumbe ambao ameukusudia. Na yenyewe pia ni sauti ya Mungu. Kama nilivyosema mara ya kwanza, kama sauti ya Mungu sio lazima ije kama sauti. Sauti ya Mungu inaweza ikaja pia kama ndoto. Ukikaa na kuweza kujua hii ndoto imekuja kwa ajili ya lengo gani, katika hapo ndio unaweza kupata ile sauti ya Mungu. Kwa sababu sauti ya Mungu inakuja katika ule ujumbe ambao uko ndani ya ndoto. Kwa hiyo usije ukadharau ndoto ambayo utakuwa umeiota, au katika maombi fulani ushangae umeota ndoto fulani. Usije ukadharau vitu vya namna hiyo. Usije ukadharau vitu vya namna hiyo, kwa sababu kuna wakati ambao Mungu anasema nawe kupitia hilo eneo.
Na Mungu hatoacha kusema na wewe mpaka umesikia. Mungu haachi kusema katika ulimwengu wa roho mpaka hakikisha umeweza kusikia. Kwa hiyo usiposikia, na ndio maana utamkuta mtu amesema mimi naota ndoto moja zaidi ya mara 4. Ni watu ambao wapo wanasema mimi naota ndoto moja, ndoto ile ile mtu anaweza akaiota hata zaidi ya mara 5 na inaelezea kile kitu kimoja kile kile. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinatuonyesha kama kuna kitu ambacho hujaweza kukielewa. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya hiyo ndoto ambacho hujaweza kukipata, ambacho Mungu anatarajia uweze kukipata. Kwa hiyo Mungu ataendelea kuirejesha hiyo ndoto mara kwa mara, mara kwa mara mpaka ambapo atahakikisha umeweza kuielewa. Usipoelewa itaendelea kuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mwingine anaweza akasema mimi nimeota ndoto tangu miaka fulani mpaka leo. Kuna ndoto ambayo inajirudia rudia mara kwa mara. Hiyo ndoto ambayo inakuwa inajirudia mara kwa mara, lazima ujue kwa nini inajirudia rudia mara kwa mara. Sio shetani ambaye anaifanya iweze kujirudia. Wala usiweze kumkemea shetani kama shetani, kwa nini unarejesha ndoto muda wote? Usiweze kufanya kitu kosa la namna hiyo, kwa sababu kuna saa ambayo Mungu amekuja kusema na wewe kupitia hiyo ndoto, lakini masikio yako wala hujaweza kuweka umakini katika hiyo ndoto. Kwa hiyo Mungu anaweza kurejesha hiyo ndoto zaidi ya mara moja. Ipo sababu ya mtu kuota ndoto zaidi ya mara moja. Sababu ndio hiyo kwamba mimi unaota ndoto zaidi ya mara moja kwa sababu hujaweza kuielewa wala kuweza kuitafutia nini ambacho Mungu anasema kupitia hiyo ndoto. Kwa sababu kuna sauti ya Mungu ambayo ipo ndani ya ndoto, na Mungu anatamani sana uweze kuisikia sauti yake. Kwa hiyo Mungu aweze akaacha sauti yake iweze kapotea. Kwa hiyo atakuja. Tuweza kujifunza siku moja habari ya ndoto, kama ndoto ni kitu ambacho kinaandaliwa. Ndoto katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kinaandaliwa. Ni kitu ambacho Mungu mwenyewe anakiandaa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ndoto zipo katika namna nyingi. Kuna saa hata shetani pia anaweza kuja kukuletea ndoto. Kwa hiyo sio kachukua kila ndoto pia kama ukasema hii ni sauti ya Mungu. Kwa sababu kuna namna nyingi sana ambapo mtu anaweza akaota ndoto. Kuna wakati ambao shetani anaweza akaja kukuletea ndoto ukaota, na kama usipojua unaweza ukajua huyu ni Mungu. Ndio ile shetani anakuletea ndoto, anakuonyesha rafiki yako, mara sio anakuchimbia dawa wala kuvunjia nazi. Wewe akili yako unasema huyu ni rafiki yangu, mbona kama ananiroga. Kwa hiyo kuna wakati fulani ambao shetani anafanya vitu vya namna hiyo. Lakini pia ndoto mtu anaweza akajiotesha yeye mwenyewe. Mtu anaweza akajiotesha ndoto. Ukisoma Biblia inasema ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kuna wakati hizi shughuli zetu za maisha ya kila siku zina uwezo wa kutuletea ndoto. Kwa hiyo lazima pia ujue kama sio kila ndoto imebeba sauti ya Mungu, kwa sababu kuna ndoto zingine zinakuja mtu amejiotesha yeye mwenyewe. Mtu ameweza kujiotesha ndoto, anasema kuna ndoto fulani nimeota. Lakini ukimuuliza hivyo hichi ni kile ambacho alikuwa anakiwaza. Kwa sababu kuna saa nyingine mtu anaweza kukiota kile ambacho anakiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna miaka fulani wakati naangalia sana video. Kuna kipindi umeangalia movie alafu ikifika usiku unaweza tena kuiota hiyo movie ilipokuwa inaendelea. Kwa hata kama ilikuwa ina muendelezo, shangaa umeota inapoendelea. Kwa hiyo umeweza kuiangalia sana. Kwa siku nyingine nilikuwa naangalia sana. Mpaka siku nyingine kama nimejiota kama mimi ndio niko tena ndani ya movie. Vitu ambavyo walikuwa wamevishindwa wenyewe ndio nilikuwa navifanya kwenye hiyo ndoto. Kwa hiyo unaweza ukaota vitu vya namna hiyo. Hii ni ndoto ambazo zinakuja kwa sababu mtu tu amejiotesha au kwa sababu tu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo sio kila ndoto ambayo inahitaji au sio kila ndoto imebeba sauti ya Mungu. Kuna ndoto nyingine ambayo inakuja ni ya shetani. Kwa hiyo lazima pia tuwe na kipimo ambacho tunaweza tukaipima kama tujue hii ni ndoto imebeba sauti ya Mungu au hii ni ndoto imekuja kwa ajili ya shetani. Na mara nyingi sana ndoto ambazo shetani huwa anazileta zinakuwa nje na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuijua sauti ya Mungu kwa kuipima katika neno la Mungu. Kwa sababu hili neno la Mungu ndilo limebeba maisha yetu sisi hapa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akaja akisema katika maisha yako ambacho kinapitiliza katika neno, au Mungu atasema kitu ambacho kinapingana na neno. Mungu sauti yote ambayo analeta katika maisha yako, utakapokuja kuipimanisha na neno la Mungu, unaikuta ni kitu ambacho kinaendana au ni vitu ambavyo vipo katika mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anaweza kukuletea ndoto ambayo inakuja ndoto ukasema hii ni sauti ya Mungu, alafu inakuletea inakufanya ufanye vitu ambavyo ni nje na mapenzi ya Mungu. Inakufanya ufanye nje na misingi ya Mungu. Hiyo inakuwa sio ndoto ya Mungu, ni aidha umejiotesha wewe mwenyewe au ni shetani amekuletea hiyo ndoto uweze kuiota. Na shetani wako anatuletea ndoto ili kwa ajili tu ya kuweza kutuvuruga. Ndio maana kuna ndoto zingine mtu anaweza akaja ndoto anaota mtu inamtisha, anasema ni Mungu ameweza kuniletea hii ndoto. Kuna saa nyingine ndoto zinakuja zingine tu kukufanya uweze kuwa muoga au kukufanya uweze kuogopa vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kukufanya uweze kuogopa vitu fulani. Kwa hiyo pia katika eneo la ndoto sio ukachukua 100% au asilimia zote kama Mungu anasema kupitia ndoto. Na unapolala ukasema hivi Mungu sema katika njia ya ndoto, katika njia ya ndoto. Usio kafanya kosa la namna hiyo. Na pia usio kaiamini kila ndoto. Usio kaiamini kila ndoto kwa sababu kuna wakati ambao shetani anakuja katika njia ya ndoto. Lakini ni eneo pia ambalo Mungu anaweza akalitumia. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumkabidhi Mungu ili eneo pia. Kwa sababu usipolikabidhi likawa ni mlango ambao uko wazi. Anaweza akaja shetani akufanya ukaote, wanaweza wakaja wachawi wakafanya ukaota pia ndoto, wanaweza wakaja kufanyia vitu ukafanya pia ukao, yani ikawa ni mtu wa kuota mandoto mengi. Ni mtu wa kuota tu mandoto mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia lazima uweze kuwa na tahadhari navyo katika kuweza kuvipitia katika ile eneo la ndoto. Sio kila ndoto unatakiwa uweze kuiamini. Sio kila ndoto lazima uweze kuiamini. Lazima ije katika misingi ya kimungu yeye mwenyewe. Lazima tuipime katika neno.
Lazima tuipime katika neno. Tukiipima katika neno letu ambao tunaweza tukajua kama hii ni ndoto ambayo imetoka kwa Mungu au hii ni ndoto imekuja kwa ajili ya kuweza kutuvuruga katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika habari za Yusufu, Yusufu baba yake Yesu. Yusufu baba yake Yesu naye alikutana na ndoto ya namna hii. Mungu alimletea maelekezo ndani ya ndoto. Anamwambia amtoe Yesu katika ile eneo, ampeleke Yesu Misri. Ile taarifa ya Yesu kupelekwa Misri ilikuwa ni taarifa ambayo ilimjia katika njia ya ndoto. Na taarifa ya kumtoa Yesu Misri tena kuja kumleta Nazareth ni taarifa ambayo ilikuja katika njia ya ndoto. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatuletea tahadhari fulani katika maisha yetu kupitia eneo la ndoto. Kuna saa nyingine Mungu anatupatia maelekezo ya kuvifanya vitu kupitia ile eneo. Kwa hiyo sio kaanza kupuuzia pia ndoto. Lazima uangalie ndoto imebeba maelekezo gani. Kuna maelekezo ambayo Mungu anaweza akaja kuletea kupitia ndoto. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anakuja kusema na wewe kupitia ndoto. Usipoweza kuvidaka hivyo vitu utajikuta tu ni kama ghafla tena umuone kama Mungu, umuone Mungu akifanya vitu na wewe. Kwa sababu Mungu anatembea na wale wanaomsikia, na wale ambao wana kiu ya kuzidi kuweza kumsikia ndio ambao wanaweza akatembea na Mungu. Na katika nyakati pia tulizopo hizi nyakati ambazo lazima tujifunze na kuweza kumsikia Mungu. Kwa sababu pia hata waliopo katika ulimwengu wa giza wenyewe wafanye kazi hivi hivi. Na wenyewe pia wanabidii katika kuweza kuwasikiliza yale mawatu yao katika ulimwengu wao. Na wenyewe pia wanabidii ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima sisi masikio yetu tumpe Mungu, masikio yetu tumpe Mungu, Mungu azidi kuweza kusema na sisi katika hizi njia tofauti tofauti ambazo yeye anaweza kuzitumia kuja kusema nasi. Eneo la pili, Mungu anaweza kutumia watu wengine kusema na wewe. Mungu anaweza kutumia watu wengine kusema na wewe. Kuna wakati ambao Mungu anakuja kusema na wewe sio kwa sauti yake, sio kwa sauti nyingine, lakini anakuja kwa sauti ya watu. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akatumia sauti ya watu kusema na wewe. Kuna watu ambao Mungu anaweza akawatuma kwako waje waseme na wewe kwa habari ya maisha yako, anaweza akabebesha ujumbe fulani katika mioyo yao waje waseme na wewe. Lakini pia na penyewe kuna tahadhari yake kwamba sio kila mtu anaweza akaja akasema Bwana amesema ni Bwana amesema. Kwa hiyo lazima pia hata maneno yoyote ambayo tunayapata tuweze kuyajua namna ya kuweza kuyapimanisha na neno. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akawatuma watu, nendeni kamwambie mtumishi wangu kama kuna jambo hili na hili na hili. Nendeni kamwambie mtoto wangu kama kuna kitu hiki na hiki lazima akifanye. Na saa nyingine hata mtu anaweza hata asiambiwe, lakini kwa wakati ambao unakaa tu na mtu unamsikiliza maneno yake anakuwa anakuambia hivi, kwa nini usingefanya kitu fulani kama cha namna hii? Ukikaa ukimsikiliza shangaa ile yale maneno yake ni kama yanapata nafasi ndani ya moyo wako. Maana kuna kitu ambacho anakuwa anakisema ambacho ni Mungu amempa aweze kukisema. Ni hata kama hajui yeye kama yeye Mungu amempa aweze kusema, lakini wewe kwa vile ambao unazidi kuweza kumsikia, unajua kama ni Mungu ameweza kumtumia ili kuweza kusema na mimi. Ni Mungu amemtumia, amempa sauti yake ili kuweza kusema na wewe kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo lazima pia tusiweze kupuuza ukasikia watu wanasema kwa habari ya kitu fulani kuhusu wewe. Ukasikia watu wananena kitu fulani kuhusu wewe. Na wewe ukasema hawa ni watu tu ambao wananena. Lazima uanze kupima haya maneno ambayo wanasema ni kweli yako hivi. Haya maneno ambayo wanasema ni kweli yako hivi. Na jambo moja lazima tuweze kulijua kwamba kila mmoja kuna upande ambao wanao ambao haujui. Kila mmoja kuna upande ambao wanao ambao haujui. Kulingana na vile ambavyo ulivyo wewe, kuna vitu vingine ambavyo hujui kuhusu wewe. Kwa hiyo ili uweze kuvijua, kuna watu wengine ambao Mungu atawatumia ili uweze kujulisha. Na maana unasikia kwa mtu ukisikia watu wanakusema kwa habari ya kitu fulani, lazima pia uweze kuwa makini, kwa sababu kuna upande ambao wewe haujui kuhusu wewe. Kuna watu wanaweza akasema huyu fulani ana roho mbaya, ana roho mbaya, lakini wewe hata hujui kama una roho mbaya. Lakini huo ni upande wa pili ambao wewe mwenyewe hata huwezi kujua. Lakini ukikaa ukaweza kuwasikiliza watu wanasema vitu kwa namna hii, kwa nini wanasema hivyo? Unajua kuna sauti ya Mungu ambayo iko ndani yake. Au watu wanasema wewe kwa sauti ya kitu fulani, wanakusemesha ule upande wa pili ambao wewe hujui. Na lengo lake sio kwamba waweze kutangaza, na lengo la Mungu hapo ni kwamba uipate hiyo sauti na uweze kujirekebisha katika hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Uipate hiyo sauti ya Mungu na uweze kujirekebisha katika hayo maeneo. Kuna wakati ambao Mungu atawatumia watu kuja kusema na wewe. Kuna wakati ambao Mungu mwenyewe anawaleta hao watu waje waseme na wewe katika maisha yako. Na usije ukafanya kosa la kwamba ukawapa masikio yao moja kwa moja ukaona kama ni watu ambao wana uwezo sana kutembea na Mungu. Lazima kwanza masikio yako kwanza uyaweke kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ndio anaweza akaja akakufanya uweze kumwamini au usiweze kumwamini. Kuna watu ambao wamebebesha vitu kwa ajili yako. Kuna watu ambao wamebeba majibu kwa ajili yako. Ukiwapa nafasi ukawasikiliza, inakuwa ni sauti ya Mungu ambayo inasema kupitia wao. Kuna sauti ya Mungu ambayo iko ndani ya watu. Kuna sauti ya Mungu ambayo imejificha ndani ya watu. Na ndio maana ukisoma katika Biblia unaona kuna mahali fulani ambako mtumishi Musa alikuwa anafanya kazi kwa nguvu sana. Alikuwa anafanya kazi yeye mwenyewe kwa watu wote wa Israeli. Na ukisoma ile watu wa Israeli walikuwa ni watu wengi zaidi hata 600,000. Ukisoma kitabu cha Hesabu kinatuletea idadi walikuwa ni watu zaidi hata 600,000. Lakini Musa alikuwa anafanya kazi peke yake.
Anakutana na watu yeye mwenyewe, anawaelekeza watu maneno ya Mungu yeye mwenyewe. Lakini unaona akatokea baba mkwe wake akaja akamwambia Musa, hili jambo ambalo alifanya sio jema, litakuzeesha. Kwa hiyo unaona kuna sauti ya Mungu ambayo Mungu akaitumia kupitia baba mkwe ya Musa kuja kusema na Musa kwa habari ya utumishi wake ambao Mungu anao. Kwa kuna watu ambao Mungu anaweza akawatuma waje waseme na wewe. Lakini inategemea namna ambavyo unaweza kuwa umeteki masikio yako kwenda kuwasikiliza, au namna ambavyo mwenyewe umekuwa makini kuweza kuwasikiliza. Namna ambavyo mwenyewe unaweza kuwategea masikio yako kuweza kuwasikiliza ndio ambayo itaamua wewe upate huo ujumbe ambao Mungu amekusudia kwa kiasi gani. Kuna wajibu, kuna watu ambao wana majibu yetu. Na hao watu watakuja pale ambao sisi tunawapa nafasi ya kuweza kusema na sisi. Lakini pia sio kila neno ambalo linatoka katika vinywa vya watu ni la kuliamini. Kwa sababu katika ulimwengu huu shetani ili aweze kufanikiwa anatumia watu, na Mungu ili aweze kufanikiwa anatumia watu. Kwa hiyo watu ni mtaji ambao upo katika dunia. Kwa hiyo kuna wakati ili Mungu aweze kufanikisha katika maisha yetu huwa anatumia watu. Anawatumia neno kama nenda akaseme kitu fulani, anatumia kwa namna yake yeye mwenyewe. Lakini pia kuna shetani pia aje kutuvuruga katika misingi ya Mungu, aje kutuharibu. Huwa anatumia watu hao hao. Anatumia watu hao kuja kuharibu. Anakuja kuanza kusemesha vitu fulani ambavyo ukikaa kuweza kusema unajua hivi vitu vinanitoa katika njia ya imani. Anatumia watu kuja kutoa katika hiyo njia. Anakwambia hivi, wewe unajua mahali unakosali, mahali unakosali sio sahihi. Bwana asifiwe. Anakwambia tu hivyo, mahali unakosali pale sio sahihi. Anakwambia kwanza pale unaona ile nembo yenu, ile nembo ya Freemason ile. Kuna watu hapo ambao wako hivyo. Kwa hiyo yeye kila kitu anasema kitu ni Freemason. Kwa hiyo unaweza ukawa unamsikiza sasa huyu mbona kama anazungumza kama mbona kama ni kweli nembo sielewi ipoje hapa. Unajikuta tu hapo umeanza kumsikiliza, unaona kama huyu mtu kama ni mtu ambaye yuko sahihi. Au unasema kama katika saizi swala la makanisa ni swala ambalo lipo. Kwa hiyo kama unaweza ukatoka hapo ukatoka nje ukutana na watu ambao wanasali makanisa tofauti tofauti, kila mmoja anajaribu kuweza kuaminisha kama yeye anakosali ndio sahihi. Ukitoka hapo unaweza kukutana na Msabato, anaweza akakwambia sisi Sabato ndio kweli, usipokuja Sabato huku unachomwa moto. Anakwambia sasa hayo maneno kama usipokuja kwenye Sabato huku unachomwa moto. Unatoka tena hapo unakutana pia na Mkatoliki atakwambia wewe nyie huko mtaenda motoni kwa sababu hamwabudu Bikira Mariamu. Umetoka huko tena unakutana tena mtu mwingine tena Muislamu atakwambia tena maneno yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuja baadaye unaweza kusema mbona kama ni vitu ambavyo vinanichanganya. Kwa hiyo pia lazima tuweze kujua kama dini ni sehemu ambayo Mungu ametuwekea, lakini hatuendi kwa Mungu kwa sababu ya dini, wala hatutafika mbinguni kwa sababu pia tukawa tunasali dini fulani. Mahali ulipo ndiko Mungu ambaye atakukuta hapo hapo. Kwa hiyo sio kajaribu kama ukasema huku ndo wana Mungu sana, ngoja niende. Huku ndo na Mungu sana, ngoja niende. Na mara nyingi sana wakati tunatishiwa sana na zile ishara. Kuna wale watumishi ambao ambao ana ishara nyingi, unafika tu anakutajia jina, wewe jina lako fulani, mwaka 70 ulifanya kitu fulani. Ukisikiza unajua mbona kama kweli huyu. Na ukishasikiliza maana yake tayari umeshampa masikio, ameshakukamata tayari ni msharika. Yesu asifiwe. Lazima tuweze kujua vitu vya namna hiyo. Sio kila mahali ambapo tunaona mapepo yanaanguka ni Mungu ameweza, ni Mungu yuko mahali hapo. Kwa sababu haya mapepo ni ya shetani. Shetani mwenyewe kuna saa anaweza akaamua akayaangusha. Kwa hiyo sio ukasema Mungu kwa kweli nimeona mapepo yanaanguka sana huku ndo kuna Mungu sana. Au nimeona kwa kweli kanisa nimeona huyu mchungaji yuko moto, basi ndiko huku kuna Mungu, ngoja nianze kusali huku. Hivi ni vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika Biblia kuna mahali ambako Yesu alikuwa anaponya watu mapepo, alafu akatokea watu wakasema huyu haponyi watu kwa mapepo bali kwa jina la Beelzebuli. Usiposoma ule mstari vizuri wewe ukaelewa. Hao watu ni watu ambao walikuwa na akili sana. Walijua kama kuna mkuu wa pepo alikuwa anaitwa Beelzebuli ambao alikuwa na uwezo pia kuwatoa mapepo. Kwa hiyo pia hata katika kipindi hichi pia hata Beelzebuli pia anafanya kazi. Yesu asifiwe. Kuna mapepo yanaanguka sio kwa sababu ya Mungu anayaangusha. Kuna mapepo yanaanguka kwa sababu kuna huyo mkuu wa pepo anaweza akaamua akaweza kuyaangusha. Kwa hiyo sio katishika na vitu vya namna hiyo. Kwa sababu pia kuna wengine ambao wanakuwa na yale maroho ndani yao, maroho ya utambuzi, anaweza hata kutambua. Unaingia tuanza kutajia mwaka sijui nani yule yuko naye yule anakuroga nini. Hivi unaweza kusikia vitu vya namna hii mara nyingi sana vinaweza vikaja vikakuvuruga katika usikiaji wako. Kwa hiyo lazima kwanza ndani yako uweze kujua kama kuna saa ambayo Mungu anatumia watu kuja kusema na wewe kupitia maisha yako. Na hii Mungu anatumia watu kwa sababu watu kusema na wewe ni kitu rahisi. Kuliko na saa nyingine hata Mungu kusema na wewe ni unaweza ukawa mgumu hata usimsikie Mungu. Unaweza ukawa mgumu hata Mungu usimsikie anavyokuwa anasema. Kwa hiyo Mungu aweze kukupata, anaweza akatumia pia watu. Akagundua ni nani ambao wewe unamheshimu sana, au ni nani ambao Mungu akimpa sauti yake anaweza ukaisikia. Na huyo mtu haijalishi kama ameweza kuokoka au hajaokoka. Kwa sababu ikifika saa ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuna saa ambayo Mungu anaweza akatumia hata mtu ambaye hajaokoka kuweza kuyafanya yale mapenzi yake. Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia usije ukasema kama lazima mtu pia aweze akawa ameokoka. Anaweza akawa hata hajaokoka lakini anakuja anakusemesha kitu ambacho kinakuja kinakusaidia. Anakusemesha kitu ambacho ni kitu cha kimungu ndani yako. Anakusemesha kitu ambacho ni ujumbe wa Mungu ambao Mungu anakuwa amekusudia kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewapa vitu hivyo vitu. Na lazima pia tuweze kuwasikiliza Lakini tusiwape asilimia 100 za kuweza kuwasikiliza. Tunapowasikiliza tusiwasikilize pia kwa masikio yote. Unawasikiliza huku unaangalia maneno yao, wale ni maneno ambayo yamekaa katika njia gani? Ni ya kunitoa katika imani au ya kunipeleka katika imani? Ni maneno ambayo yanakuja kwa ajili ya kuweza kunivuruga au kwa ajili ya kunijenga? Kwa sababu shetani yuko muda wote kwa ajili ya kuweza kutubomoa. Shetani muda wote yupo kwa ajili ya kuweza kutubomoa. Kwa hiyo yale ambao atakuwa anatumia wale watu wake wapo kwa ajili ya kuweza kuliondoa lile kusudi la Mungu ndani yetu. Kwa hiyo sio ukasikiliza pia kila mtu. Usisikize kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwape masikio yako kila mtu, wala usimsikize kila mtu. Usimsikize kila mtu. Hata pia katika masuala ya Injili saizi usimsikize pia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe masikio yako kila mtu, kwa sababu kuna wale watu ambao tunawapa masikio bila kujua roho, kuna roho gani ambayo yuko nyuma yao. Na baadaye madhara yake ni makubwa kuliko vile ambavyo sisi tunaweza tukawa tunafikiri. Madhara yake ni makubwa kuliko vile ambavyo sisi tunaweza kuwa tunafikiri. Kwa sababu kuna mtu ambaye unaweza ukawa unamwamini kama ni mtumishi wa Mungu na wewe umempa masikio yako yote kama kila chochote ambacho atakisema ni kitu cha Mungu. Lakini lazima uweze kujua kama mwanadamu ni mwanadamu, anaweza akabadilika saa yoyote ile. Muda wote anaweza akabadilika. Unaona alikuwa anamwabudu Mungu, muda wote anaweza akabadilika akaanza kumwabudu shetani. Muda wote anaweza akabadilika. Kwa hiyo usimpe mtu masikio yako wala usiweke masikio yako kwa mtumishi wa Mungu asema nakuwa namsikiliza huyu mtumishi kwa kuwa anasikiza sauti ya Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ambaye unamsikiliza lazima kwanza wewe umejipima wewe mwenyewe ndani yako kwamba huyu mtumishi katika jinsi nilivyo au jinsi ambavyo naweza nikamuona na Mungu amempa kibali ndani yako, ndipo ambapo unaweza ukaja ukamsikiliza na atakuwa na manufaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa 22. Matendo ya Mitume ile 12 mstari wa 22. Tukianzia mstari wa 21 nasema, basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu wala si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mfalme ambaye Biblia inasema ameketi katika kiti cha enzi cha kifalme, amevaa mavazi ya kifalme, akakaa akaanza kuongea hotuba. Hii Biblia haijatuonyesha kama ni hotuba ya namna gani, au Biblia yetu haijaweza kutuonyesha kama ni hotuba ipi au maneno yapi ambayo kwanza kuyazungumza. Lakini ukisoma mstari wa 22, baada ya watu kuisikia ile hotuba, unaona wakisema kwamba hii ni sauti ya Mungu wala si sauti ya mwanadamu. Wenyewe waliposikia ile sauti wakajua hii ni sauti ya Mungu, lakini sio sauti ya mwanadamu. Na baadaye ukisoma ule mstari wa chini inatuonyesha kama malaika akashuka akamuua huyu Herode. Kwa hiyo unakuja kugundua kama kile kitu ambacho alikuwa anakisema Herode ilikuwa sio sauti ya Mungu. Japokuwa hawa watu wenyewe wamesema kwamba hii ni sauti ya Mungu wala si sauti ya mwanadamu. Lakini Mungu akatokea pale kuweza kuithibitisha kwa kuweza kumuua huyu Herode. Na katika kumuua tunapata majibu kwamba ilikuwa sio sauti ya Mungu. Na Biblia inasema akamuua kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo ukisoma katika hii hapa unakuja kugundua kama hotuba ambayo alikuwa anaweza kuisema huyu Herode ilikuwa sio ratiba ambayo ipo katika mfumo wa kimungu. Ilikuwa ratiba ambayo inamuonesha katika utukufu wake. Kwa sababu ukisoma pia katika vitabu vingine, hizi Biblia yetu haijatuonyesha hizi habari za Herode. Ukitazama vitabu mbalimbali ambavyo vipo vya dini ambao waliandika habari za Herode, tofauti na Biblia, kwa sababu vipo vitabu ambavyo vinamuelezea Herode. Herode alikuwa ni mtu mwenye uchu sana na madaraka katika tabia yake, kwani mtu sana mwenye uchu na madaraka. Na katika kuingia kwake katika madaraka, kuingia kwake kwa kuingia kwa kawaida, aliingia kwa mfumo wa mapinduzi. Kwa mfumo wa mapinduzi ule ambao ulimfanya aweze kuingia katika kiti cha kifalme. Na katika ufalme wake, maana alikuwa hata hataki mtu mwingine aweze kuzaliwa kama mfalme. Aliposikia huyu Herode kama pia hata Yesu amezaliwa, ndio Herode huyu ambaye aliweza pia kutoa tangazo kwamba Yesu aweze kuuawa. Kwa ajili tu aliweza kusikia kama mfalme ameweza kuzaliwa. Yeye hakujua ni mfalme yupi. Kumbe hata sio mfalme ambaye alikuja kuchukua kiti chake, kwani mfalme ambaye alikuwa amezaliwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona katika hii hotuba ambayo ameitoa, ilikuwa ni hotuba ambayo watu waliweza kuisikia na wakasema hii ni sauti ya Mungu. Na mara nyingi sana wakati tunakuwa tunaanza tukavisikia vitu vingi. Anaweza akaja mtu akasema maneno ambayo mtu ukisikia unasema hii ni sauti ya Mungu. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho hata Mungu haitambui hiyo sauti. Lakini kumbe hata katika ulimwengu wa roho Mungu hata hajaipa kibali hiyo sauti. Kwa sababu sauti yote ya Mungu, Mungu ana kawaida ya kuipa kibali chake. Hata ukikaa ukianza kusikia unajua hii ni sauti ya Mungu ambayo inapata kibali ndani ya moyo wako. Inapata kibali ndani ya moyo wako. Mungu akimpa mwingine sauti Au Mungu akimpa sauti yake mtu mwingine kwa ajili ya kusema na wewe, huwa anaondoa sauti yake ndani yako. Bwana asifiwe. Huwa anaondoa sauti yake ndani yako. Aweza akasema mara mbili mbili. Anapokuwa amempa mtu mwingine sauti ya kusema na wewe, anaondoa sauti yake ndani yako. Utakapoisikia ile sauti ndio unagundua ilikuwa ni sauti ya Mungu. Unagundua ilikuwa ni sauti ya Mungu, kwa hivyo ngoja nianze kuifuata kwa sababu itakuwa pia na matokeo fulani katika maisha yangu. Tuingie sauti, jambo lingine, jambo la tatu. Jambo la tatu sasa, Mungu kutumia kiashiria cha amani kusema na wewe. Mungu kutumia kiashiria cha amani. Amani ya Kristo. Mungu anatumia, kuna wakati ambao Mungu anatumia amani ya Kristo kwa ajili tu ya kuweza kusema na sisi. Tukisoma hiyo kile kitabu ambacho tumekisoma Samueli wa kwanza 28. Tukirejea pale Samueli wa kwanza, kwa sababu amani hii ni lugha ya ishara ambayo Mungu anaitumia. Amani hii ni lugha ya ishara. Tukisoma huo mstari kuanzia huo mstari wa 6 anasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa ulimi. Ulimi ni kitu gani? Nikianza kuangalia kwanza habari ya ulimi, ulimi ni kitu ambacho kwa kinaonyesha ishara kama Mungu amesema. Ni kifaa hichi, kilikuwa kama ni kifaa ambacho walikuwa wanavaa wale makuhani wakuu. Makuhani wakuu walikuwa wanavaa, kuna kifaa ambacho walikuwa wanavaa ambacho kilikuwa kina rangi rangi, ambayo wenyewe walikuwa na namna ambayo walikuwa wanasoma kuweza kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Ukiweza kutazama katika kuweza kufuatilia kwanza, nilipokuwa hichi kitu cha ulimi nilikuwa sikijui. Kwa hiyo naweza kukifuatilia katika namna nyingine tofauti na kwenye Biblia. Naona Biblia imeandika kwa lugha hii. Tazama katika sehemu tofauti tofauti, unaweza kupata jibu la namna hiyo. Kama ulimi kilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wanakivaa au wale wakuu wa makuhani walikuwa wanavaa katika hilo eneo, na lengo ambacho walikuwa wanakivaa kwa ajili ya kuweza kujua tu mapenzi ya Mungu. Na ndio maana ukiweza kutazama katika zile picha ambazo ukianza kuangalia, kuna picha ambazo zinaonyesha makuhani, utakuja kuona kama kuna kitu fulani ambacho wao wanakivaa ni kama kina mfumo fulani kama pembe tatu, kwa hiyo wanakuwa wanakivaa kama ni kama ukienda kutazama unaweza ukiona, au ukienda kutafuta katika mtandao utakiona. Nashindwa namna kuweza kuelezea vizuri, lakini ni kitu ambacho walikuwa wanakivaa wale makuhani wakuu, na lengo la hicho kitu kwani kuweza kujulisha yale mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna saa nyingine ambao watu kama hawajaisikia sauti ya Mungu hawaja kusema kwa masikio, kuna saa ambao walikuwa kwenda kuangalia kile kitu kama kinaonyesha ishara gani, na kilikuwa kama kina rangi rangi. Kwa hiyo wenyewe walikuwa na uwezo wa kuzisoma zile rangi na wakajua nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwa ajili ya wakati huo. Hiki ni kitu ambacho Mungu aliwapa. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya ishara ambayo Mungu alikuwa anawapa. Katika sehemu yetu ambayo Mungu ametupa hii lugha ya ishara, tukiachana hiyo lugha yao ambayo ilikuwa inatumia hicho kifaa katika utumishi wao, sisi kitu ambacho Mungu ametupa ndani yetu ni lugha ya amani. Ni lugha ya amani ambayo Mungu, kuna wakati Mungu anakuja kusema na wewe kupitia lugha ya amani yake yeye mwenyewe. Anakuja kuyajulisha mapenzi ya Mungu ndani yako kupitia amani yake yeye mwenyewe. Na ndio maana lazima kama hujafanya kitu chochote kile ambacho unagundua kama kina mapenzi ya Mungu ndani yake, kama hujaona kuna amani ya Mungu juu ya hicho kitu, lazima uweze kuachana nacho. Kwa sababu mbeleni hutajua kitu gani ambacho kinaweza kutokea mbele. Kwa hiyo lazima kwanza kabla tufanye vitu vyote tuweze kuangalia kwanza hii amani ya Mungu ndani yetu inaonyesha kitu gani. Kwa sababu kuna saa nyingine unaweza ukajikuta ndani yako unakosa amani juu ya kitu fulani. Kuna jambo fulani ambalo unaliwaza hivi kitu ngoja naweza kukifanya, lakini ukiweza kukaa na kuanza kutafakari, huoni kama kuna amani yoyote ya Mungu ndani yako ambayo unaweza kuiona. Kwa hiyo hiyo ni lugha ambayo Mungu anakuja kusemesha kama hichi kitu hakina mapenzi ya Mungu ndani yake. Tusome kabisa hiki kitabu cha Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15. Yenyewe inasema, Wakolosai 3:15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ukisoma hiyo ni A 3:15a inakuja inatuonyesha vitu kama vitu vya namna hiyo, kwa maana amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo kuna saa nyingine tunaweza tusiongozwe kwa sauti ambayo tunaizoea. Kuna saa nyingine Mungu aje kusema nasi kupitia sauti ambayo tulikuwa tunaweza kujua Mungu anasema na sauti. Kuna saa nyingine ambayo Mungu aje kutumia watu pia ili kuweza kusema na wewe. Kuna wakati pia ambao Mungu aje atumii ndoto ili kuweza kusema na wewe. Kuna wakati ambao Mungu anatumia amani kuja kusema na wewe. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakuja kukiona katika maisha yako, au kuna kitu ambacho unakitafuta uweze kujua kama ni mapenzi ya Mungu unaweza kuyafanya au sio mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza, kama hujaweza kuona vitu vyote hivyo, hujaona kwenye ndoto Mungu akisema, Hujaona kwenye Mungu akitumia watu kuja kusema na wewe. Lazima kwanza uweze kuangalia hivi kitu hicho ndani yako kama kuna amani nacho. Kwa sababu tunasema hii amani ya Mungu unasema ni ruhusa kuweza kufanya vitu fulani. Amani ya Mungu ni ruhusa juu ya kuweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ndani yako wewe mwenyewe kama hauna amani ya kuweza kufanya kitu, ujue hicho kitu ndani yake hakijabeba mapenzi ya Mungu yeye mwenyewe. Au hicho kitu hakijabeba ile sehemu ya Mungu katikati ya maisha yako, wala hakina mapenzi ya Mungu. Na katika kuweza kufanya kitu ambacho hakina mapenzi ya Mungu, Mungu huwa anakuwa hashughuliki nacho. Chochote ambacho unakifanya kuweza kukiamua wewe mwenyewe au chochote ambacho unakifanya nje na mapenzi ya Mungu, hicho kitu hata kama hicho kitu unakifanya kwa akili zako wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu anakuwa hayupo katikati ya hicho kitu. Kwa sababu Mungu anaweza kugharamia kitu ambacho wewe mwenyewe hujaweza kukipanda katika maisha yako. Mungu anaweza kugharamia hicho kitu. Kwa hiyo lazima tuanze kujua pia kama ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu kwa kutumia kiashiria cha amani. Jambo lolote lile ambalo unalitamani uweze kulifanya, kiashiria cha kuweza kutazama kama hichi kitu kimepitishwa na Mungu au hakijapitishwa na Mungu, tunakiangalia katika hili eneo. Una amani nacho, unaweza ukaendelea kukifanya. Hauna amani nacho, unaweza ukakiacha, ukasubiri amani ya Mungu ije ndani yako. Kuna ile kauli ambayo wanasema kama hakuna amani ya Mungu itanikutaga mbele, ngoja niendelee. Ndio kuna matatizo mengine akaja kukukuta. Kwa sababu kuna saa ambayo mtu tumai, nadhani kila mmoja amewahi sikia mtu anakwambia nilitaka nipande gari fulani. Wakati nataka nipande ghafla nikasikia ndani yangu nakosa amani, sijapanda gari alafu gari imeenda kupata ajali mbele. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu anaweza akaja kuvitumia kwa ajili ya kuweza kusema na wewe kwa ajili ya vitu fulani. Kuna wakati unataka ufanye kitu fulani alafu Mungu anakuja na kutolea tu ile amani. Unafika katika daladala, unataka upande hiyo daladala, unakuja kugundua kama ndani yako jisikia amani kuweza kuipanda hiyo daladala. Kwa hiyo unaweza ukashuka uenda ukachukua gari nyingine ili usiwe kuingia gharama zaidi. Kwa sababu ukienda kumuuliza kila mmoja au unasema kila mahali ambako kuna ajali imetokea, kwa sababu tu wale watu wakati tunapata nafasi ya kuweza kuongea nao au kuna namna unaona mtu anapata ajali amekufa moja kwa moja. Kwa hiyo hatuna namna ambayo tunaweza tukamuuliza kitu gani ambacho ulikuwa umekihisi. Kwa sababu ile kama Mungu amekusemesha kama ile gari inaenda kupata ajali mbele, amekosesha amani ndani yako. Lazima ujue kama kila mmoja aliyepanda kwenye hilo gari kuna amani ya Mungu ambayo ilikuwa imetoweka ndani yake. Lakini kila mmoja anaona tu kama amani hamna itanikutaka tu mbele ya safari umomo. Kwa hiyo anaingia kwenye gari baadaye anaweza kumkuta mambo mengine. Kwa hiyo lazima kwanza tuweze kuwa watiifu. Kwa sababu hatufanikiwi tu kama tunaisikia sauti ya Mungu, bali tunafanikiwa kwa sababu tumeitii ile sauti ya Mungu. Kwa sababu kuitii sauti ya Mungu ndiko ambako kunaweza kuleta matokeo fulani katika maisha yetu. Kama tunaweza kuwa tuna uwezo mkubwa wa kuweza kumsikia au kuweza kuisikia sauti ya Mungu, lakini utendaji wetu wa kazi au kuweza kuitii ile sauti ya Mungu ni padogo. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza pia tukapishana na vile vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa na bidii ya kuweza kumsikia Mungu, lazima pia na bidii ya kuweza kuyafanya hayo Mungu ambayo anataka tuweze kuyafanya. Mungu anataka uweze kufanya kitu fulani ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Kama unaweza ukajua kama Mungu ametaka ameleta duniani nije nifanye kitu fulani, lakini usipokifanya hicho kitu, maana yake wewe hujaweza kuisikia sauti ya Mungu, au umeisikia lakini hujaitendea kazi, na haiwezi ikawa na matokeo yoyote. Kwa hiyo tunapokuwa tunapambana kuweza kuisikia sauti ya Mungu, lazima pia tuweze kupambana na kuweza kuitendea kazi. Kwa sababu kila wakati Mungu anasema, kila wakati Mungu anasema. Na pia hata amani ya Mungu pia ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo kama nilivyosema mara kwanza kwamba sauti ya Mungu sio lazima ije kwa sauti au sio lazima ije kwa maneno ambayo tunakuwa tumeyazoea. Kama mwanangu fanya kitu fulani. Kuna wakati sauti ya Mungu tunaipata kwa kupitia tu amani. Ile amani inayokuwa imekuja ndani ya mioyo yetu, ile amani ambayo tunaweza tukawa tunaisikia kwa ajili ya wakati huo, inakuja na kuanza kuamua kama kuna hivi vitu ni vitu ambavyo Mungu ameweza kuamua tuweze tuvifanye katika maisha yetu, au ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe amevipitisha kwa sisi kuweza kuvifanya. Kwa hiyo lazima tuweze kuangalia nini amani ya Mungu ipo katika kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Katika kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Na ukianza kuangalia chochote ambacho kina ruhusa ya Mungu kinakuwa kina uwezesho wa Mungu. Chochote kile ambacho kina ruhusa ya Mungu kinakuwa kina uwezesho wa kimungu. Na maana Mungu anaweza kusemesha fungua kitu fulani. Usianze kuangalia mbona hichi kitu kinakuwa kina gharama kubwa, hichi kitu kinakuwa na kitu hichi hapa. Kwa sababu kuna saa nyingine Mungu anakuletea taarifa ambayo ni taarifa nusu. Alafu taarifa nyingine utaikuta wakati unatendea kazi. Kuna saa nyingine Mungu anakuja kwa bebu fungua biashara kitu fulani. Mungu hakupi maelekezo yote. Yeye anakuambia tunataka ufungue kitu fulani. Sauti nyingine itakuta wakati unakifanya hicho kitu. Sauti ya Mungu itakuta njiani. Kwa hiyo sio kasema Mungu akasema neno yote akamaliza. Mungu akasema neno akamaliza. Na maana ukisoma katika habari ya Musa, anampa kazi. Mungu hakumwambia vitu vyote ambavyo Musa atakutana navyo mbele. Mungu amempa tu kazi, anamwambia nenda. Watakwambia huko nani, anasema niko ambaye niko. Kwa hiyo nenda. Kwa hiyo unaona Musa anaenda kazini. Na vitu vingi Musa anakuja kuvikuta mbele ya safari. Na kuna vitu vingi sana ambavyo Musa alivijua mbele ya safari. Kwa hiyo sio kila wakati ambao Mungu anakuambia utake kitu kufanya kitu fulani, lazima upate maelekezo yote. Maelekezo mengine unayapata ukiwa unaendelea kuweza kukifanya hicho kitu. Maelekezo mengine unaendelea kuyapata ukiwa unakifanya hicho kitu. Mungu anaweza akaja, labda Mungu amekuwekea kitu ndani yako cha kuweza kuwalea watoto yatima. Mungu anakuambia hebu anza kuanza kuwalea sasa. Sasa wewe ukaanza kufikiri kwa habari ya Mungu, sasa nitapata wapi eneo? Nitapata wapi hela?
Uwezo ukakifanya hicho kitu. Kama ukiweza kuwaza vitu vya namna hiyo, uwezo ukakifanya hicho kitu. Ile unapoingia uweze kukifanyia kazi, ndio kuna sauti ya Mungu inakuja iko ndani yake na uwezesho wa kimungu uko ndani yake. Kwa hiyo kuna mahali pengine tunatafuta Mungu atuwezeshe, lakini kwa kuwa hayo maeneo hayana ule uwezesho wa kimungu, kwa hiyo hayana ile ruhusa ya Mungu, tunakosa uwezesho wa Mungu. Na Mungu aweza akatupa uwezo wa kuweza kuviweza vitu ambavyo yeye mwenyewe hajaviruhusu au havina ruhusa ya kimungu katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo lazima kwanza tuweze kujifunza, kuweza kutafuta ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Biblia inasema msio wajinga bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuweza kuyajua mapenzi ya Mungu tunayajua kupitia sauti ya Mungu, tunayajua kupitia yeye. Na sauti ya Mungu ina njia nyingi. Tumesoma hii ni njia ya tatu kuweza kupitia amani. Amani ndani ya moyo wetu inatujulisha ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana katika maisha yetu. Inatujulisha ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ya kuweza kuyatafuta mapenzi ya Mungu, kwa sababu tutafanikiwa tukiwa tunayafanya mapenzi ya Mungu. Hatuwezi tukafanikiwa nje na mapenzi ya Mungu. Lile jambo ambalo Mungu analiruhusu uweze kulifanya kwa ajili ya wakati huo, ndilo ambalo linaweza likaamua uweze kufanikiwa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kufanikiwa katika hayo maeneo. Tuingie jambo la nne ambalo ni jambo la mwisho. Jambo la nne nasema sauti ya Mungu inaweza kukujia moyoni mwako moja kwa moja. Sauti ya Mungu inaweza kukujilia moyoni mwako moja kwa moja. Kuna wakati ambao Mungu huwa anakuja kusema na wewe moja kwa moja. Sio lazima apitie kwa watu au apitie katika njia ya ndoto au apitie katika njia nyingine, hii njia ya amani. Kuna wakati ambao Mungu anakuja kusema na wewe moja kwa moja. Ukiwa umekaa au ukiwa uko mahali popote, Mungu anakuja kusema na wewe kupitia maono, kupitia jambo lolote ambalo unaweza ukawa umekaa na ukalipa umakini, ukalipa attention kuweza kulisikia. Ni Mungu anaweza kaja akasema nawe kupitia hivyo. Kwa sababu kuna wakati ambao Mungu anakuja kusema na sisi, sio lazima tuweze, sio lazima tuwe tumelala, sio lazima tuwe tunatafuta amani ya Mungu, sio lazima tuwe tunatafuta watu kuweza ambao wamebebesha sauti ya Mungu. Lakini kuna wakati ambao Mungu anakuja kusema na sisi ndani yetu sisi wenyewe. Tuna uwezo wa kumsikia Mungu akisema na sisi ndani ya mioyo yetu. Lakini hiyo sauti ya Mungu inakuja kulingana na ile hali yako ndani yako ya utulivu. Ukiwa na utulivu sana ndani yako, ndio ambao unakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu sana. Kwa hiyo ukikosa utulivu, huwezi ukaisikia sauti ya Mungu. Na katika maeneo wao tunatafuta, hata hii ndio lengo la kufunga. Na sasa tufanye maombi ya kufunga. Hatufungi ili tujitese. Bwana asifiwe. Hatufungi tujitese. Kwa hiyo unaposikia hapa tuna maombi ya siku 21, usio kafikiri kama tunajitesa kwa siku 21. Lengo la maombi la kufunga sana sana ni kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Lengo la kufunga maombi, lengo la sasa tunafunga kwa ajili ya kitu fulani. Maana tunataka tuweze kuisikia sauti ya Mungu. Kwa sababu tunapokuwa tumefunga ndio ambapo tunakuwa na utulivu zaidi. Ndivyo ambapo tunakuwa na utulivu zaidi. Na ndio maana katika wakati wote, wakati ambao umefunga, jaribu kuweza kutafuta utulivu. Kuna mtu mwingine shangaa anasema nimefunga, anaamka asubuhi anaomba kwanza na maombi ya mfungo, lakini hapo katikati ni kama hapaeleweki. Unamkula tu jioni kwenye kufungua anatafuta uji. Bwana Yesu asifiwe. Unakula tu jioni kwa kutafuta uji. Lakini hapa katikati haeleweki mtu alifunga au hajafunga. Lakini ukisikia anasema nimefunga. Na lengo la kufunga ni kusikia sauti ya Mungu. Unasema nimefunga lakini hujapata hata muda hata kidogo kwenda na Mungu. Umefunga lakini uko dukani, muda watu wanaanza tu change. Huyu change shilingi ngapi? 500. Huyu change 2000. Kwa hiyo unaona mpaka jioni saa 12 uji uko wapi? Neno unafungua sana ulifunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo umetafsiri kama kufunga ni sehemu ya kujitesa. Lakini kufunga lengo lake ni kuweza kusikia sauti ya Mungu. Tunafunga ili tuweze kumsikia Mungu zaidi. Na ndio maana wakati ambao tumefunga ndio tuna wakati wa kuweza kumsikia Mungu kuliko kawaida. Wakati ambao mtu amefunga kuna wakati ambao mtu amefunga na uwezo wa kuweza kusikia mawazo ya Mungu kuliko kawaida. Ana uwezo, yani sikio lake linakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho kuliko kawaida. Kwa sababu mwili unakuwa hauna sauti. Lengo la kufunga maana yake tunakuwa tunaunyima sauti au tunaunyima sauti mwili wetu na tunaipa sauti sana roho yetu. Bwana asifiwe. Tunaipa sauti sana roho yetu kuweza kusikia katika ulimwengu wa roho. Ukiwa umefunga, jaribu kutafuta muda. Kaa hata lisaa au kaa muda fulani. Inawezekana una shughuli nyingi, lakini usiache ukafika tu jioni ukafungua bila hata kukaa muda kupata uwezo kupata utulivu na wewe mwenyewe. Lazima utafute kwanza utulivu. Ukikaa hata kama lisali moja ukakaa wewe mwenyewe, kuna vitu ambavyo unaweza ukaja ukavipata ambavyo uwezo ukavipata kwa namna ya kawaida. Uwezo ukavipata katika namna ya kawaida. Na huo ndio wakati ambao Mungu anakuja kusema na sisi ndani ya mioyo yetu moja kwa moja. Unaposikia katika Biblia, kuna mahali Biblia inasema neno la Bwana likamjilia nabii Yeremia na kusema. Unaweza ukaanza kuwaza hili neno lilikuja kwa nabii Yeremia kwa njia gani? Mara nyingi sana wao walikuwa wanamsikia Mungu kwa njia ya mawazo yao. Anaweza akakaa huyu nabii akasikia sauti ya Mungu ikisema ndani yake. Unaposikia anasema neno la Bwana likamjia nabii na kusema. Neno la Bwana likamjia na kusema huyu mtu fulani na kusema.
Ya kwamba tangu siku kuzaliwa kwako na nini. Mungu anakuja kusema naye kwa kupitia mawazo yake. Kuna saa ambayo Mungu anasema na sisi kupitia ndani yetu sisi wenyewe. Umekaa tu unajitia kama kuna kitu fulani ambacho kimeingia ndani yako. Na maana kuna ile wakati ambapo mtu umekaa unaanza kusikia mbona kama kuna kitu fulani ambacho kiko ndani yangu. Au kuna wakati tu unawaza, kuna mawazo ambayo unakuwa unayawaza, lakini katikati ya kuwaza kwako unashangaa kuna sauti ambayo imeingia katikati ya kuwaza. Kuna sauti ambayo imeingia katikati ya kuwaza kwako. Na ukianza kuifuatilia hiyo sauti, unagundua kama ni sauti ambayo hata wewe mwenyewe ulikuwa na mpango kuweza kuiwaza kwa wakati huo. Au kuna sauti mpya ambayo inaweza kuingia ndani yako ambayo ni kama inakuletea majibu ya yale ambayo ulikuwa unaweza kuyawaza. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu anakuja kusema na sisi kupitia yale mawazo yetu sisi wenyewe, kupitia namna ambavyo sisi tumekaa na Mungu. Na haya maeneo yote yanategemea pia na utulivu ulionao. Ukizidi kuweza kukosa utulivu ndani yako, huwezi kumsikia Mungu katikati ya hayo maeneo. Ukikosa kuweza kumsikia Mungu au ukikosa utulivu, ukawa na mambo mengi, ukawa na vitu vingi, huwezi kumsikia Mungu. Huwezi kumsikia Mungu kabisa. Kwa hiyo lazima katika hili eneo la kuweza kumsikia Mungu akisema na sisi kupitia mioyo yetu, akitupa mawazo tofauti tofauti kupitia mioyo yetu, lazima kwanza sisi wenyewe kwanza tutengeneze hali ya utulivu ndani yetu. Kwa sababu hali ya utulivu unayoitengeneza ndani yako ina kawaida ya kuzaa unyenyekevu. Unajikuta ndani yako kuna unyenyekevu fulani kamezaliwa ambapo kana uwezo wa kumsikia Mungu. Kwa sababu uwezo kumsikia Mungu kama huna unyenyekevu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna unyenyekevu wa ndani huwezi kumsikia Mungu. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kunyenyekea kutoka ndani. Unyenyekevu hatuupimi tu kwa namna ya kawaida. Unyenyekevu una vipimo vya aina nyingi. Lakini pia kuna unyenyekevu ambao mtu anaweza kukaa mbele za Mungu kwa unyenyekevu kwa kutaka kuweza kumsikia yeye, kwa kutaka kuweza kuisikia sauti yake. Na ndo katika huo wakati tunaweza kumsikia Mungu, kwa sababu hatuwezi kumsikia Mungu kama tuna kiburi ndani yetu. Hatuwezi kumsikia Mungu kama tuna vitu vingi ndani yetu. Lazima kwanza tutengeneze unyenyekevu ndani yetu. Na huu unyenyekevu tunautengeneza pale ambapo tunaanza kuwa na utulivu ndani ya mioyo yetu. Na ndipo ambapo tunaanza kupata yale mawazo tofauti tofauti yakiweza kusema pamoja nasi. Yale mawazo tofauti ambayo Mungu anaanza kuyapanda. Kwa sababu mawazo ni kama program. Mawazo ni kama program. Kuna saa mtu anaweza akawa anawaza, alafu akaja Mungu akadumkiza wazo lingine ndani yake mwenyewe. Mungu akaja akadumkiza wazo fulani ndani yake. Na ndio maana hata yoyote yule ambao anasikia mtu fulani amejinyonga, usio kafikia mtu ametoka kwenye safari zake, ametafuta kamba, amezungusha, amejinyonga. Ni mtu ambaye kitu kinaanzia kwenye mawazo. Na hili wazo waga linakuja, linapandwa kama program ndani ya mtu. Mtu anakaa anaanza kuwaza, hivi mbona nadhani siku moja kama amesikia, lakini kwenye taarifa habari nao mtu amesema mtu amejinyonga kisa maisha magumu, ameamua tu ajinyonge. Kisa wametaja pale kuna sababu nyingi nyingi na ni mtu wa huku huku. Kwa hiyo wametaja pale kama ni mtu wa Mkuyu, sasa sijajua sehemu anayoishi. Lakini taarifa habari ilikuwa nimesikia kama ni mtu wa Mkuyu amejinyonga. Amejinyonga kisa amesema kisa ugumu wa maisha mtu amejinyonga. Usio kafikia mtu amejinyonga tu ameamua tu mwenyewe ametoka huko na safari zake. Anasema bwana nikajinyonge. Unaweza kukuta naye alikuwa na mawazo kama wewe, kama sina wazo la kujinyonga wala nini, lakini akafika tu pale sehemu akajinyonga. Kwa hiyo unaweza hivi vitu ni vitu ambavyo vinaanzia katika mawazo. Shetani anapoona mtu anawaza, mbona maisha magumu. Alafu shetani anakuja muda huu, kwa nini tu usijinyonge hivi uepushane na hivi vitu vyote? Akaanza kusikia anasema mbona kama kweli bwana tu nijinyonge. Kwa hiyo unakuta mtu ametafuta kamba amejinyonga, unakuta mtu amejinyonga ndani. Ndivyo ambavyo shetani anatuletea ndani yetu haya mawazo ya namna hiyo. Anatuletea vitu vya namna hiyo. Kuna wakati lazima tuweze kujua vitu vya namna hiyo, kama kuna wakati ambao tuna mawazo fulani ambao Mungu analeta katika mioyo yetu. Na hayo mawazo pia lazima tuweze kuweza kujua kama kuweza kuyachambua. Kama hiyo wazo la kujinyonga ni wazo ambalo linakuja. Na kuna wakati ambao roho ya mauti inapokuja na kufikirisha wewe kama wewe. Kwa sababu roho ya mauti ikija akaweza kuwafikirisha habari ya watoto. Unaweza kujua mtu ana watoto na ana mke na ana kila kitu, lakini anasema watu nikajinyonge. Shetani anapokuja kuweza kuletea roho ya mauti. Roho ya mauti ina sifa moja, anapokuja kufanya uweze kufa, haikuoneshi watu walio nao, haikuoneshi watu ambao wanakutegemea wewe. Inakuonesha wewe kama wewe. Inakuonesha mimi maisha yangu magumu, ngoja nikajinyonge. Haikuoneshi kama kuna watoto ambao nitawaacha duniani, nitawaacha kwa nani? Haikuoneshi kama kuna watu ambao nawaacha duniani, hivi namwachia nani? Haikuoneshi vitu vya namna hiyo. Haikuoneshi vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni wakati ambao hiyo roho inaweza kaja ndani yetu. Na hiyo roho inakuja inapandwa ndani ya mtu. Hata Yuda tu kujinyonga sio kafikiri kama alikuwa na wazo wa Mungu kwamba ajinyonge. Hata Yuda tu kuweza kujinyonga. Kwa sababu Yuda amekufa wakati msalaba tayari yupo. Kwa hiyo Yuda alikuwa na uwezo wa kutubu mbele za Mungu na akasamehewa. Kama wengine wanavyosamehewa. Yuda alikuwa na uwezo wa kwenda mbele za Mungu na akasamehewa dhambi yake. Lakini unamuona tena Yuda huyu anaona bora nikajinyonge. Yuda anaona bora nikajinyonge. Na maana siku zote kuna kauli moja ambayo anasema usitoe suluhisho la kudumu katika tatizo la kupita. Bwana asifiwe. Usitoe suluhisho la kudumu katika tatizo la kupita. Mtu anayesema bora nikajinyonge anatoa suluhisho la kudumu katika tatizo la kupita. Kwa sababu tunaelewa kwamba matatizo yote waga yanapita. Kwa hiyo hatuwezi tukatoa suluhisho la kudumu kama nikajinyonge ili niepukane na hichi kitu fulani. Tunatoa hilo linakuwa ni suluhisho la kudumu. Linakuwa ni suluhisho la kudumu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati ambao Mungu anasema na sisi kupitia lugha yake na tunamsikia kupitia mioyoni mwetu. Na hii ni lugha ambayo Mungu anatumia kusema na sisi wakati mwingi. Na ndio maana ukiweza kujifunza katika hizi kanuni zote nne, utakuja kujua kama Mungu anasema na wewe kila siku.
Kila wakati unaweza ukaisikia sauti ya Mungu. Kila muda unaweza ukaisikia sauti ya Mungu. Kila muda unaweza ukaisikia sauti ya Mungu. Na hizi ni channel tu ambazo Mungu anaweza akazitumia. Ni channel ambazo Mungu anazitumia kuweza kusema na wewe. Kuna wakati Mungu anakuja kusema na wewe moja kwa moja. Anakuja kusema na wewe moja kwa moja. Utaijuaje hiyo sauti? Biblia inasema zipimeni kila roho. Zipimeni kila roho. Hatuzipimi hizi roho kwa namna ya kawaida. Hatuzipimi hizi roho kwa kuleta moto tukasema tuite fire tukagundua wazo la Mungu ni hivi. Tunazipima kulingana na neno la Mungu jinsi linavyoweza kusema. Tunalipima kulingana na jinsi ya Mungu, kwa sababu shetani anaweza akakuletea wazo ambalo liko ndani ya mapenzi ya Mungu. Hata siku moja shetani anaweza akafanya kitu cha namna hiyo na aweza akakifanya. Kwa hiyo lolote ambalo atakuletea wazo la shetani lolote ni wazo ambalo litakuja kwa ajili ya kuweza kuvuruga, ni wazo ambalo litakuja kwa ajili ya kuweza kuharibu. Ndio kama hayo mawazo ya kujinyonga, mtu anaamua tu akajinyonge. Ni mawazo ambayo shetani anakuja analeta ndani yetu. Ni mawazo ambayo yapo, lakini anategemeana na milango yako ya ndani umeifungua wazi kwa ajili ya nani? Kwa sababu tuna wazo, wewe unaweza ukaamua kama masikio yako atamsikia Mungu peke yake na ukamsikia Mungu peke yake. Kwa kama masikio yako yamefunga katika ulimwengu wa roho, unaweza ukamsikia shetani, ukamsikia Mungu. Vitu vyote ukavisikia, kwanza utapata shida sana. Kwa sababu ulimwengu wa roho una vitu vingi hata ulimwengu wa mwili. Anasema katika ulimwengu wa roho hata mapepo na vitu vyote ambavyo yapo katika ulimwengu wa roho ni mengi hata wanadamu wenyewe. Kwa sababu dunia nzima tuko wanadamu, wanasema kama ni bilioni, nadhani kama wanasema ni bilioni 7 sijui. Kama bilioni ngapi dunia nzima wanadamu. Lakini ukianza kutazama haya vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho ni mengi hata wanadamu. Kwa hiyo haya yote waga anatafuta sauti ndani ya mtu. Na kila roho waga inasema. Na maana ukisikia mtu anasema mtu ana pepo fulani. Pepo lolote waga linasema ndani ya mtu. Ukisema mtu ana kiburi, pepo anakuja anasema huyu mtu nimempa anakuwa na kiburi. Lazima uweze kujua kama hilo pepo kuna wakati ambao linakuwa linamsemesha, linamshawishi aweze kuwa na vitu vya namna hiyo. Linamletea vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Linamsemesha ndani yake. Kwa hiyo kuna wakati hii lugha nyingine, lugha ya Mungu kusema nasi moja kwa moja, ni lugha ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Anakuja kusema na sisi. Anakuja kusema ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuna wakati tunaweza tukayajua tu yale mapenzi ya Mungu kupitia yeye. Kuna wakati tumefanya kitu fulani, unakuja kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anakuja kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku moja niliweza kusikia kwa nimetoa sadaka fulani, nilivyoitoa nikasikia sauti ya Mungu ndani yangu ikinisemesha. Hivyo nisemesha tu nikaanza kuandika kile kitu, na hivyo ukifanyia kazi kagundua hii ni sauti ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati hata inaweza hata isije kwa uzito kama wengi ambao tunakuwa tunafikiri. Kama wengi ambao tunakuwa tunasubiri sauti nzito ambayo tunaionaga ile kwenye ile movie ya Yesu. Unao ukiwa unasikia pale, huyu ni mwanangu mpendwa nimependezwa naye. Kwa hiyo unaweza sasa ilikuwa nisubiri sauti hii nzito hii. Kwa hiyo unakaa katika uwepo wa kuweza kusubiri sauti nzito. Kwa hiyo kuna wakati Mungu aje katika hiyo sauti, Mungu anakuja katika sauti ya kawaida tena kusemesha. Kama yupo fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Fanya kitu fulani, fanya katika kuweza kutendea kazi, unakuja kugundua maisha ni sauti ya Mungu. Kwa sababu hii ambayo inakuja ndani yetu moja kwa moja, huwa saa nyingine huwa haiji kama sauti ya kawaida, lakini kuna wakati inakuja tu kama wazo fulani. Mungu anakupatia tu idea fulani ndani yako. Unapoona kila kitu duniani ambacho kimeanza katika wazo la mtu. Chochote kile ambacho kipo duniani, hata na ambayo hivi vitu ambavyo pia tumekalia, kuna wazo la mtu ambalo lilikuja. Labda akawa amesimama muda mrefu akasema hivi kuna kitu naweza nikakitengeneza hapa ambacho kinaweza kikanisaidia nikakaa kwa muda kadri nafanya vitu fulani. Kwa hiyo kila chochote ambacho tunakiona duniani ni kuna wazo la mtu ambalo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Ni aidha shetani alimpa wazo au Mungu alimpa wazo. Kwa hiyo lolote ile ambalo tulikuwa tunaliona. Tunaona leo tunatumia simu. Kuna mtu ambaye alikuwa amegundua hiyo simu. Akakaa akafikiri mbona naweza nikarahisisha vipi mawasiliano. Mtu ambaye yuko Tanga anaweza kumsikia mtu ambaye yuko Mbeya. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo linakuja liko ndani yake. Wako watu ambao wana namna hiyo. Kuna watu pia ambao mtu anakaa anasema ngoja nitengeneze kitu. Watu wanaotengeneza na nili Facebook. Anaitwa nani si Zuckerberg si. Aliyetengeneza Facebook naye ni wazo ambalo lilikuja ndani yake. Mungu akampa kawazo. Hivi unaweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kukutanisha dunia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuja kugundua kama mtu akasema ngoja nitengeneze kitu cha namna hii. Wakaja wakaunda Facebook yao. Kwa hiyo chochote kile ambacho kipo duniani huwa kinaanza katika mfumo wa kuweza kuwaza au kinaanza katika mfumo wa mawazo. Kwa hiyo Mungu hata anapotaka kuweza kubadilisha ulimwengu au anataka kuweza kubadilisha maisha yetu, huwa anabadilisha kupitia mawazo. Mungu anaanza akaja tu katika wazo fulani, hebu lifanyie kazi, lifanyie kazi. Na hili wazo litatimia pale ambapo wewe utaanza kuliamua kulifanyia kazi. Mpaka leo tunaona Facebook ipo, maana yake mtu wa Facebook aliamua kuifanyia kazi. Mpaka leo tunaona kuna simu ambazo tunazitumia, maana yake huyu mtu ambaye aliwaza kama kuna kitu ambacho lazima nikiweze kutengeneza kama simu. Alipoingiza hilo swala kwenye mchakato, unaona kuna simu ambazo zipo tunazitumia mpaka leo. Unaona kuna simu ambazo zinatokea mpaka leo. Basi asifiwe. Kwa lazima pia tuanze kuachana na ile tatizo la kuahirisha. Kwa sababu kuna watu wengine mtu anakuwa na ile tatizo la kuahirisha. Amekisikia kitu ambacho anatakiwa akifanye, lakini anaona nisikifanye saa hizi, hili ni tatizo la kuahirisha. Mtu sana anaahirisha kitu fulani akifanya muda fulani, na kifanya kesho. Na ukianza kufuatilia na kugundua kama kesho haijawahi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kesho haijawahi kufika siku zote. Ukifika kesho inakuwa sio kesho, inakuwa ni ukifika kesho pia na kesho nyingine. Ukifika kesho tena pia inakuwa na kesho nyingine. Kwa hiyo unakuja kwanza kugundua kama kesho haijawahi kufika.
Kwa hiyo chochote kile ambacho Mungu anakuletea ndani yako, wazo lolote ile ambalo anakuletea ndani yako, usije ukalipushi ile wazo ukasema nalifanya wakati mwingine. Zaidi ambao unazidi kuweza kuliweka mbali, ndio ambao unakuwa unazidi kuweza kulitoa katika akili yako. Ndio ambao unazidi kuweza kuliweka mbali katika mfumo wa akili yako. Sasa hili wazo hebu moja kwanza liende mbali.